Ambia mtu double portion. Tunaposema double portion ni kumaanisha kwamba basi huyu mtu ashawaipokea wakati mwingine, lakini hakupokea mara mbili. Sema mara mbili. Tunaposema kupokea mara mbili ni kumaanisha mtu huyu ashawaipokea lakini hajaipokea mara mbili. Ashawaipokea ila sio mara mbili. Sema amina. Kwa hivyo leo naomba kwa neema ya Mungu upokee mara mbili katika jina la Bwana majeshi. Mungu akupe packaging mara mbili. Mungu akupatie neema mara mbili. Mungu akupe heshima mara mbili. Sema amina. Nitazungumzia vitu vitatu vya muhimu sana vile vinaweza kukufanya upokee double portion. Hatupokei tu kwa sababu ni ibada double portion. Hapana. Lazima tujue ni kanuni gani, nini cha kufanya nipokee mara mbili, nini cha kufanya. Kwa sababu kama ni shamba unataka uvune mara mbili kuliko ulivyovuna last year, basi lazima utaongeza kiwango cha shamba, utaongeza kiwango cha mbegu ya kupanda, utaongeza kiwango cha mbolea, utaongeza kiwango cha bidii ya kufanya kazi kwa shamba. Sema amina. Kwa sababu shamba lisipofanyiwa kazi vizuri haliwezi likatoa mazao. Kwa neema ya Mungu nimelelewa mashambani. Kwa hivyo nikiongea habari ya mashamba, naomba tu unielewe ya kwamba naongea kile najua. Nimelelewa mashambani, nimepanda miwa, nimepanda njugu, nimepanda viazi, nimepanda mihogo, nimepanda tomato, nimepanda vitunguu. Sasa shamba ili lizae, basi mkulima lazima awe na shamba la kutosha na afanye matayarisho mazuri ambayo yataleta mazao. Sema mazao. Na pia kwenye ulimwengu wa roho, ili upokee double portion, lazima ufanye matayarisho mazuri ya kiroho ya kupokea. Watu wakienda mtoni, iwe ni kuchota maji, wameenda kuchota maji, mtu anabeba kulingana na kiwango cha mtungi aliyobeba. Anabeba maji kulingana na kiwango cha tank. Kama ni lori, atabeba kiwango cha lori alionayo. Na kama mwingine anaenda na mkokoteni, atabeba kiwango cha mkokoteni wake. Mwingine anaenda na punda, anataka abebe maji ya kutosha, abebe mara mbili. Yaani ni mara moja, lakini abebe mara ngapi? Ni mara moja tu ameenda, lakini abebe mara ngapi? Ni kama tripu mbili ameenda na amebeba moja. Kwa hivyo naomba leo ibada hii Mungu akupatie double portion ya kwako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Tunapoongea, Pastor Agnes amesema ya kwamba tulipokuwa Meru, na nukuu maneno aliongea, akasema hivi, akaambiwa kina Joabu, wapendwa, mimi sitarudi kawaida vile tumekuja Meru, lazima Mungu afanye kitu tofauti. Ni nasema ya kwamba kila tukisafiri na mtumishi wa Mungu, naomba Mungu asinifanye nirudi mtu wa kawaida. Mungu afanye kitu cha tofauti ndani mwangu. Na kwa maneno haya ambayo aliyazungumza, akasema leo kwamba anataka atuonjeshe zile double portion alizopokea Meru. Akatuimbia nyimbo ngapi? Nyimbo mbili. Akasema ni nyingi zingine ataimba siku nyingine. Kabla hajapokea, unaona alifanya maandalizi, aliandaa moyo wake. Haikuishia hapo, ikabidi ajieleze kwa timu amesafiri na wao ya kwamba mimi sitarudi kawaida Nairobi, lazima nitoke tofauti. Kwa hivi ina maana kama hangefanya hayo aliyoyafanya, nyimbo zile ameimba leo, watu wa Mungu, bado zingelikuwa ziko kwa mikono ya malaika. Lakini wakati alipojielewa ya kwamba kweli nimeimba, lakini kuna kiwango sijaimba, kuna nyimbo sijaimba, kuna vitu sijatoa, na akasema hivi, mkutano wa Meru nataka nipokee. Leo ni ibada, Apostle amesema anapeana watu double portion, nami nataka nipokee double portion. Na kwa ajili ya maandalizi hayo, leo mtumishi wa Mungu ameimba nyimbo mbili, Yesu ni Bwana. Si tumeimba hapa? Yesu ni Bwana. Alipokea kwa mkutano wa Meru, ni vile alivyojiandaa.
Na wewe leo vile utajiandaa, vile utaachilia moyo wako wakati mtumishi wa Mungu anaongea, vile utalipokea neno, sio vile utaniangalia, hapana. Vile utaandaa mazingira ya moyo wako, vile utaandaa mazingira ya mawazo, vile utaandaa hata kwenye kusema amen peke yake, kuna watu watapokea double portion. Sema amina. Vile utajiandaa ndiyo itaamua kama utapewa ama hautapewa. Manake sikiza nikwambie kanisa la Bwana, Mungu ni yule yule, huwezi mtoa kwa neno lake. Yaani Mungu ametoa Israeli Misri, lakini katikati ya safari anawaambia hivi, nimeweka vitu viwili mbele yenu. Nimeweka mauti na uzima, nimeweka laana na baraka. Na ndiye amewatoa Misri, lakini anawaambia nimeweka vitu viwili, uzima na mauti, baraka na laana. Sasa Bwana anawaambia chagueni, na yeye ndiye amewatoa Misri. Maana Mungu akiangalia mawazo, kuna watu kwenye akili zao wanafahamu ya kwamba hebu nini kinafanya Israeli wanaokota ambao wanataka kumpiga Musa? Wanashika mawe, wanataka wampige Musa na mawe. Ina maana hawaelewi pale wametoka, hawaelewi pale wanaenda. Na ndio maana Bwana akasema, angalia, sikiza kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Hebu soma yako, labda ni yangu inasema. Hebu soma yako Doto. Hiyo 15 kwanza. Alafu tuingie hapo baraka na laana. Yes,
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15.
Yes.
Biblia inasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
Now.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Sema amina.
Amina.
Mungu ameweka double portion mbele yao, lakini anawaambia sasa mimi nimeweka mauti na uzima, laana na baraka. Chagua mawazo ya vile watakavyoishi, vile watakavyotembea, ndio itaamua kama yale mema yatawapata ama watapatwa na mabaya. Sema amina. Vile uko kwa ibada, ibada ni ya double portion. Lakini nataka kusema ya kwamba hautapokea kwa sababu uko ndani ya ibada. Itakutegemea vile umeandaa mind yako, vile umeandaa your heart kupokea, vile unavyompokea mtumishi wa Mungu, hiyo ndio itaamua kama utapokea ama utapokea. Hawa ni wana wa Israeli. Mungu anamwambia pasta wao Moses, huyu ndio pasta, awaambie mbele kuna double portion, lakini angalia, nimeweka laana, nimeweka baraka, nimeweka mauti, nimeweka uzima. Sasa angalieni kama mtaenenda kwa maagizo na kufata sheria zangu na kutembea vile nilivyotaka, hii watapewa. Na ndiye amewatoa Misri. Ujue Mungu ameua mtu wakatoka. Mungu amesababisha kuwe na matanga. Mungu amesababisha kuwe na mazishi wakati Israeli wanatoka Misri, wa Misri wanazika, Israeli wanaenda. Lakini Mungu anawaambia, anakuja anawaambia, sasa angalia, nimeweka mauti na uzima, baraka na laana. Sema amina. Kwa hivyo hata ibada ya leo, vile utakavyofungua moyo wako, vile utakavyojiachilia mbele za Bwana, vile utakavyojiombea, hiyo ndiyo itaamua nini Mungu atafanya kabla hujaingia mwezi wa 7. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yaani mtu wa Mungu, hii haijalishi umeokoka jana ama umeokoka leo asubuhi kwa TV, ama umeokoka jana usiku kuna ibada uliwatch online ukaombewa wokovu. Nataka kusema ya kwamba unaweza pokea kitu cha mtu ambaye ameokoka miaka 10 iliyopita. Maana Mungu haangalii wingi wa miaka kwenye wokovu, anaangalia utayari wa moyo wako, utayari wa kumpokea, utayari wa kupokea unachotaka.
Mungu anaangalia imani yako. Je, unaamini kweli ibada hii ya double portion? Unaamini kabisa kwamba utapokea, ama ni ibada tu kama ibada ya kawaida? Unaamini kile mtumishi wa Mungu anaongea kitatokea kwa maisha yako, ama unaangalia mazingira yako, ama unaangalia maisha yako, ama unaangalia familia umetoka, ama unaangalia asubuhi umetoka bila kunywa chai, ama unaangalia umetoka bila kupiga pasi, ama unaangalia jana caretaker amekukwaza kwa sababu ya rent. Hata ukiwa kwa ibada caretaker ndiye anashuka pa ushindwe. Ama jana watu wa bank ulichukua loan ya kununua pikipiki, tayari wametumana message. Ama kikundi chenu cha merry go round kuna pesa walikukopesha na wakasema isipite tarehe fulani. Hata ukiwa kwa ibada akili yako iko pale. Ama umepokea message ya kusema ya kwamba kuna kesi na kungojea kazini, ama umepokea message ya kusema ya kwamba uchumba umeisha. Hata ukiwa hapa hiyo message ndio inakliki kwa akili. Amesema ataniacha, amesema ataniacha, amesema ataniacha. Hata ukifunga macho hivi hiyo message inapita kwa macho chwa, mpaka unafungua macho unaacha kuomba. Lazima uelewe kwamba umekuja mbele za Mungu mwenye majibu ya maisha yako. Umekuja mbele za Mungu ambaye ana mpango mzuri na maisha yako, ambaye amekuumba kwa sura yake, anakuwazia mema. Hata kama shetani anapanga mabaya, Mungu anapanga mema juu yako. Hata kama shetani ametamka nini, Mungu anatamka baraka juu yako. Hata kama shetani ameplani kitu gani, Mungu ameplani upokee double portion leo. Sema haleluya. Hata kama una deni ya mtu amekutumia message ya matusi, nataka kudelete message kwa akili yako. Amina, amina. Nataka kudelete your message kwa inbox yako, inbox ya akili yako. Delete message iliyo ndani ya akili, alafu uiache wazi, mbingu ipakie vitu ndani yako. Mungu atapakia leo, Bwana atapakia kile unataka katika jina la Bwana. Sema amina. Mungu atapakia baraka, Mungu atapakia majibu maisha yako. Sema haleluya. Hata kama umeachwa na mchumba, ni mwanadamu amekuacha, si Mungu amekuacha. Nataka kujiita kama mkutano ya kwamba mchumba ndiye ameniacha, alafu jiambie labda huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji anatengeneza njia for Jesus. Aya. Huyu alikuwa Yohana Mbatizaji anatengeneza njia for Jesus. Sasa umeachwa na msichana ama na kijana, hata kama alikuzalisha amekuacha, huyo labda alikuwa Yohana Mbatizaji alikuja kutengeneza njia, alafu Masia atakuja. Sasa mimi nasema hivi, double portion yako leo Masia atakupatia katika jina la Bwana. Atakupatia, sema haleluya. Atakupatia, sema amina. Atakupatia. Huyu, ambia mtu huyu alikuwa Yohana Mbatizaji. Chochote kilichokuacha alikuwa Yohana Mbatizaji. Sasa Masia mwenyewe, Yesu mwenyewe anakuja na double portion yako. Double portion ya ndoa, double portion ya biashara, double portion ya mauzo, double portion ya kazi. Natangaza ya kwamba uito interview 5 na zote uende upite zote, alafu uingie kwenye kuchambua mshahara. Sasa ni gani ambayo utaingia? Na unachagua kwa madaha, unachagua bila wasiwasi. Kuna watu wanatoka double portion za kazi. Ayayaya. Mimi natangaza leo, Mungu akupe kazi mpaka za online. Yaani uko nyumbani, uko kwa aliye kuajiri anakuona physically, lakini online kuna kazi nyingine inaendelea. Na Mungu akupe kuipanga masaa yale ambayo unapatikana ili uonekane mwaminifu. Ni Bwana atafanya leo. Watu ambao watajiita kwa mkutano waseme, nitakaa kwa madeni mpaka lini? Nitaombaomba mpaka lini? Nitang'ang'ana mpaka lini? Watanidharau mpaka lini? Huyo ndiye nimetuma kwake. Mungu atakupatia, si apostle atakupatia, Jesus atakupatia, Jesus atakupatia, the Son of God atakupatia, the Son of God atakupatia, Simba wa Yuda atakupatia. Sema power.
Mwambie leo ni a double portion. Mwambie leo nipige picha mapema, maana packaging yangu imetumanwa. Aya. Na double portion anointing, double portion grace. Natangaza watu watapokea leo. Naomba ibada hii na kutumu kaimbe tofauti, na kutumu hubiri tofauti, na kutumu ombe watu tofauti, na kutumu fanye biashara tofauti, na kutuma uombe tofauti, na kutumu inuliwe tofauti, na kutuma ya kwamba utaunguruma kama simba. Natangaza. Bible inasema wale waliookoka ni wajasiri kama simba. Wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza. Niruhusu niingie kwenye anga ya maisha yako. Huyu aliyekutishia maisha, huyo ni doli, huyo ni doli. Ni doli, huyo ni doli. Asikuletee chochote. Asikuletee chochote. Doli inaongeaga. Doli iko na uhai. Ina uhai. Wewe ndio uko na uhai kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje yako. Wahenga wakasema kelele za chura haziwezi kumzuia ndovu kunywa maji. Wacha ng'ombe, ndovu. Beba, ndovu anabebaga double portion. Anabeba maji, anaweza kunywesha ng'ombe watano. Ona ngamia, ngamia anabeba double portion. Wakati ng'ombe wanakufa, ngamia ako na maji kwa tumbo. Leo, leo, natangaza leo, natangaza leo, unapojiandaa kuingia mwezi wa 7, nimetumwa nikwambie ya kwamba Julai ni zamu ya baraka yako. Natangaza kwamba Julai ni zamu ya testimony yako. Julai ni zamu ya testimony yako. Natangaza leo double portion ya maombi, double portion ya biashara, double portion ya kazi, double portion ya amani, double portion ya furaha, double portion ya upendo. Sema power. Hakikisha umegusa watu 10 ukiwaambia double portion, double portion, double portion. 10 times. 10 times. Ukiwaambia double portion, double portion, double portion, watatu, wawili hao. Watatu, bado 7 na wangojea. Bado 6 na wangojea double portion. Bado 5 na wangojea. Bado 4 na wangojea. Double portion dad, double portion, double portion, double portion. Na mchelewa imeishia hapo. Imeisha. Aya, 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 aya. Aya, double portion. Sema haleluya. Natangaza leo tutafuruga vikao vyao, vikao vya maneno, vikao vya laana, kila mikutano walikaa usiwahi fanikiwa. Nimetumwa na Bwana nitangaze ya kwamba baraka ni haki yako, baraka ni haki yako, baraka ni haki yako, baraka ni haki yako. Ruka, sema power. Ruka. Usipofurahia kanisani utafurahia wapi? Wacha nifurahie kanisani. Aya, aya, aya. Furahia. Barikiwe. Sema haleluya. Natabiri leo double portion ya performance ya mwanao, watoto primary, watoto high school, wa college, university. Natangaza double portion, double portion, double portion, double portion. Sema power. Mpatie high five watatu, waambie hiyo ni yangu.
Sasa number one, ili upokee double portion, lazima uwe mtu wa kuachilia. Sema kuachilia. Ina means yani uwe mtu wa msamaha. Kama wataka pokea double portion, samehe watu. Samehe nini? Watu. Because Mungu hutumia watu kutubariki. Na nielewa? Mungu hutumia watu kutubariki. Na kile unachotaka Mungu atatumia mtu kukileta. Ikiwa ni kazi, ni watu watakufanyisha interview, sio robot. Ikiwa ni biashara, unauzia watu, si wanyama. Nanielewa? Ikiwa ni ndoa, utaolewa na mwanadamu, si malaika. Utaoa mwanadamu, si malaika. Nanielewa? Ikiwa ni huduma, utahudumia watu. Sasa ili upokee, lazima usamehe. Sema kusamehe. Msamaha ni kuachilia waliokukosea. Unawaachilia si kwa mikono yako, unawaachilia kutoka ndani ya moyo. Maana wakati mtu amekukosea, anakaaga moyoni, si mkononi, na anakaa kwa akili. Kwa hivyo unawatoa ndani ya akili, Mungu anapachika cha kwake. Unatoa ndani ya moyo, Mungu anapachika cha kwake. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kwa sababu hapo ndipo kunatoka chemichemi za uzima. Which means moyo wako hautalindiwa na mtu, unaulinda wewe. Na unaulinda kwa kuachilia watu. Unaulinda kwa kusamehe. Sema amina. Kuna watu wengine wakati ni ngumu kusamehe sana. Maana ukikumbuka vile wamekufanyia unatokwa na machozi peke yako. Wakati mwingine mengine ni mazito, yani wakati mwingine mengine ni magumu kusamehe. Lakini ikiwa unataka kwenda mbali na Mungu, weka watu kando. Weka kando. Kama unataka uende mbali, huwa nasema hivi, ukitaka kwenda mbali usitembee peke yako, tembea na mwingine. Lakini ukitaka kwenda haraka, nenda peke yako. Na watu huenda haraka hawaendagi popote. Narudia tena, ukitaka kwenda mbali usitembee peke yako. Kuwa na mtu ambao unatembea na yeye. Kwenye safari kuna mazungumzo, kwenye safari kuna kubadilishana mawazo, kwenye safari kuna kutiana moyo, kwenye safari ni Bible inasema kwamba kamba ya nyuzi mbili haiwezi katika haraka. Kwa hivyo hata adui akitokea, kwa sababu ni wawili, mnaweza muweza kupambana naye. Lakini ukiwa peke yako atakumaliza. Sema amina. Hebu sikiza Methali 4:23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Yaani ndani ya moyo wako unaambia kuna chemichemi za uzima. Sema chemichemi. Hizo chemichemi nani ameziweka? Si ni Mungu? Sema amina. Siku zote watu wale wanaishi mahali pa chemichemi, penye mashamba ya chemichemi, huwa hawaishiwi na chakula. Watu wote wanaishi mahali kuna chemichemi hawajuagi njaa, maana maduma zinapatikana, maharage ya mapema, pojo inapatikana, kunde zinapatikana, vyakula vinapatikana, mpaka matunda yanapatikana. Lakini watu wanaishi mahali kuna ukame, wanaliaga njaa. Sasa wakati umekosa kusamehe watu, ni sawa na mtu anaishi kwa jangwa, jangwani, jangwani. Samehe watu. Yawezekana ni wifi, yawezekana ni brother ama sister ama mfanyakazi mwenzako, samehe. Yawezekana labda ni rafiki yako, samehe. Yawezekana labda ni kazini yako, samehe. Maana unaposamehe umempa Mungu nafasi ya kuongea kwa niaba yako. Na Mungu akiongea, hapo ndipo kunatokea double portion. Hebu acha nikuonyeshe watu waliogundua siri na walipofanya kile Mungu alichofanya.
Ayubu 42 kuanzia mstari wake wa 7. Ayubu 42:7. Hebu niweke. Ayubu 42:7. Ayubu 42:7 inasema hivi: basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia Elifazi Mtemani, hasira zangu zimewaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamukunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Hasira za Mungu ziliwaka. Kwa nini? Sikiliza mstari wa 8. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mkajisongezee sadaka za kuteketezwa. Na huyo mtumishi wangu Ayubu, skrini yangu iko na kitu. Na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu. Nitamridhia. Yaani Mungu atamsikia Ayubu, atasikia maombi ya Ayubu, asiwatende hawa watu upumbavu wamefanya. Nitamridhia yeye, si wao, yeye. Upumbavu wenu. Kwani ninyi hamukunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. 9. Basi Elifazi Mtemani, okay, turuke mpaka ule 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili. Sema mara mbili. Akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Hebu soma yako msomaji, labda yangu ninasema hivi. Soma yako mtumishi wa Bwana.
Ayubu Ayubu 42 kuanzia mstari wa 7.
Kuanzia mstari wa 7. Yes. Kuanzia 7. Yes.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamukunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Naam. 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 Yes.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Naam. Yeah. Yes. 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 Aha.
Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Asante. Ayubu angepokea sadaka za watu hawa kama hajawasamehe. Naongea na kanisa, angepokea. Ayubu angewaombea kama hajawasamehe. Naongea na kanisa jamani, mnijibu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akampa Ayubu mara ngapi? Alipoombea wakina nani? Rafiki zake alipoombea. Kwa hivyo ina maana kwamba kama hangewaombea hangepokea mara ngapi? Kuna kitu kinajitokeza hapo kimejificha sana, kinasema hivi. Biblia inasema hivi: kisha Bwana atamridhia Ayubu. Ayubu atamridhia kwa kuombea marafiki. Yaani Mungu atamsikia, kuridhia atamsikia. Wakati unaposamehe unafanya Mungu ayasikie maombi yako. Na kwenye maombi yako kuna maombi unajiombea wewe na kuna maombi unaombewa na mtumishi wa Mungu. Sasa kama Mungu atasikia maombi ya mhubiri, atasikia na ya kwako. Kama hatasikia kwako binafsi, hatasikia mhubiri. Sikiza, Yeremia inasema hivi.
Mungu akamwambia Yeremia, usiwaombee wana wa Yuda hata kama angesimama Samueli na Musa. Yeremia 14:15 hapo inasema hata kama angesimama Samueli na Musa nisingewasamehe. Mungu akamwambia hivi, hata wakiingia fasting, waingie maombi ya kufunga, mimi sitasikia kwa sababu dhambi yao imekuwa chukizo mbele zangu. Kwa hivyo Yeremia anawaombea, lakini kuna kitu kinafanya Mungu anakataa maombi yao. Tayari wao wenyewe Mungu hataki maombi yao. Namba 2, Mungu anakataa maombi ya prophet. Anamwambia usiwaombe. Kama wajaacha dhambi usiwaombe. Hata wakifunga sitasikia. Hata kama angesimama Samueli na Musa nisingelisikia. Hii inatuonyesha wazi ya kwamba kumbe Musa alikuwa anasikizwa na Mungu sana na Samueli. Ndio unaona wakati Samueli kabla hajakufa, ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 8, Samueli anasema hivi. Kuanzia mlango wa 8 mpaka mlango wa 12 utajisomea kwa wakati wako ukiwa na nafasi. Anasema hivi, leo Israeli kila mtu ainue mkono. Kama kuna mtu nimewahi nyang'anya kitu chake, ainue leo. Leo tupate wapi mchungaji unaweza ukasimama mahali pasa uambie watu kama kuna mtu anaweza akajua sijai mtapeli, inua mkono juu. Ni watu watapatikana wengi. Maana maisha aliyoishi mbele ya Mungu yalimfanya ya kwamba angesimama mbele za Mungu akimwambia Mungu hawa wasamehe, Mungu anawasamehe. Alikuwa anasimama kama advocate wa wana wa Israeli. Anasimama kama advocate kuwatetea mbele za Mungu. Nini kinampa nafasi ya kutetea wana wa Israeli? Ni maisha yake, uhusiano wake na Mungu, ushirika wake na Mungu. Ndio unampatia nafasi ya kuwa na sauti ya kusema huyu hata kama ametenda dhambi, Mungu naomba umsamehe. Msamehe tu, naomba asamehewe. Natubu kwa niaba yake na Mungu anamsikia. Sasa leo kuna watu naweza waombea ili wabarikiwe. Mungu akakosa kuwabariki kwa sababu moyo wako ambao unawaombea tayari umejeruhiwa, umebeba watu, una maumivu, una hasira, Una vitu ambavyo vinafanya ile maombi yaishie hewani. Yaishie hewani. Hebu sikiza Yeremia 15 mstari wa kwanza.
Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usinge waelekea watu hawa. Watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao.
Angalia, hawa ni wana wa Israeli, wana wa Yuda, taifa la Mungu, uzao wa Ibrahimu. Lakini kile wamefanya kinafanya Mungu anasema hata wasiombewe. Nishawapea testimony siku moja. Kuna mzee alikuja kanisani kwa huduma deliverance. Alikuwa ameparalyze. Alafu anatoka ngozi kama nyoka. Sasa kwa sababu watu ni wengi na huwezi ongea kama vile labda na kuhoji nini, Lakini nilipofika kwake, Roho Mtakatifu akaniambia usimuombee. Huyu ni mimi nimemlaani. Mzee ameletwa na watoto wake. Nikarudi nyuma kidogo, nikaanza kuimba, nikaimba, nikarudi kwake tena. Nikaambiwa usimuombee, huyu nimemlaani. Roho wa Mungu ananiambia. Baadaye akaniambia hivi, tumia hekima, malizana na wao waende. Huyu nitaua, hataishi. Sasa huwezi ambia familia Mungu amesema ataua. Unatumia hekima, maana Mungu alijua hata Mungu ndiye amempiga na Mungu ameruhusu kuja kanisani. Mimi binafsi kuna kitu Mungu ananifundisha. Nijue vile Mungu anaongea, kumbe Mungu anapigaga watu, nijue hiyo. Hata kama hajapigwa leo, kuna siku atapigwa. Sasa baadaye nikatumia hekima, mzee akaenda na watoto wake. Ilikuwa ni Saturday, Sunday my spiritual dad Askofu Ernest Mwata. Jumapili nikamuuliza baba, kuna mzee aliletwa hapa kutoka, wale tumetoka Taita tunajua Mwatunge, ametoka Mwatunge na nimeambiwa nisimuombee. Huyo mzee akaniuliza, huyo mzee anaitwa nani? Nikamueleza mzee ameparalyze, anatoka ngozi kama nyoka, lakini nimeambiwa usimuombee, mimi nimemlaani. Akaniuliza tena anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa fulani. Bishop akaniambia leta mkono baba. Akaniambia Mungu ako na wewe. Kwa nini? Huyo mzee mke wake alikuwa ameokoka, ushirika ukaenda nyumbani. Alipofika nyumbani Akapiga pasta, akaleta vurugu, akafukuza Wakristo, akamwaga vyakula vile vilikuwa pale, akapiga mchungaji sana, akafunga mlango. Sasa mchungaji hawezi mpiga makonde, mtu wa watu aliambiwa ukipigwa shavu hii geuza pande hii, ukinyang'anywa koti peana na shati. Mchungaji akapigwa, mchungaji akapigwa. Kesi ikaenda mpaka High Court. Huyu mzee kwa sababu ako na pesa akatoa kesi High Court, akaileta malizo wapi? Mtaani. Ikaja kumalizwa na wazee. Unaona kesi imeisha High Court, lakini mbinguni haijaisha. Sasa Mungu, mimi sikukuwekwa akipiga huyo pasta, ni miaka mingi imeisha. Sasa Mungu anakuja, hukumu ya mbinguni imesema huyo mzee kabla hajakufa ataparalyze, na kabla hajakufa atatoa ngozi kama nyoka. Sema amina. Mzee akaja, na mimi sikumuombea. Kaishi kweli, baada ya kuenda mzee akafa. Sema amina. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Pastor alisamehe, akamwachia Mungu nafasi. Kawaida ukisamehe aliyekukosea, umempa Mungu nafasi ya kulipa kisasi. Kama pastor angetumia nguvu yake kama pastor, Mungu hangechukua hatua. Lakini pastor aliachilia. Sasa Mungu akafanya kama Mungu. Sema amina. Naomba leo katika jina la Bwana, unaposamehe Mungu atumane packaging yako katika jina la Bwana. Unaposamehe, Mungu atumane packaging yako leo. Sema amina. Yawezekana ndiye aliyechangia ukafilisika. Yawezekana ndiye alichangia ndoa yako ikaisha. Yawezekana ndiye aliyechangia uchumba wako ukaisha. Yawezekana ndiye aliyechangia wazazi wakaseparate. Yawezekana ndiye aliyechangia divorce ya ndoa yako. Yawezekana ndiye aliyechangia mtoto wako asisome ama uachie masomo njiani kabisa. Wazazi wanasema kama si fulani wanangu mungelisoma. Huyo ndiye aliyefanya maisha yangu yakaharibika, nikakosa pesa, mkashindwa kusoma. Kwa hivyo mkimuona huyo mtu mjue ndiye aliyefanya msisome. Samehe. Wakati unapomsamehe huyo, Mungu anawabariki na Mungu anawafanya baraka kwa ile familia. Mungu anawatofautisha na ile jamii. Achilia watu. Ambie mtu achilia watu. Achilia watu, Mungu achilie baraka. Sema amina. Yawezekana ninaongea na mtu uko na kesi kotini. Inawezekana pengine uko na kesi kwa kampuni. Inawezekana pengine una kesi ya familia ya ukoo. Na aliyesababisha kweli ni kwamba ulisingiziwa. Haya maneno ni ya uongo, walifanya kukubandika. Nimetumwa na Bwana nikwambie, fanya kama Ayubu. Ayubu ni miongoni mwa watu ambao walivuka mtihani. Aliachilia Ayubu, alisamehe. Na baada ya kusamehe, Mungu akawaamuru wabebe kondoo 7, ng'ombe 7, wapelekee Ayubu. Alipewa mara ngapi? Ng'ombe 7 ongeza 7 ni ngapi? Amepewa mara mbili ama hajapewa mara mbili? Amepewa kondoo na akapewa na ng'ombe. Naomba leo waliokuchafulia jina, Mungu awafanye kukuheshimisha. Watakusema kwa mema, wataongea uzuri wako. Natangaza ya kwamba wataongea uzuri wako. Mtu wa Mungu, kuna vitu vingine nakwambia ni ngumu. Mimi naomba Mungu akupe roho ya kuvumilia. Vumilia, kwa sababu kwenye uvumilivu wako kuna vitu vitazaliwa ndani. Wakati unavumilia wanaona hauna akili. Si kwamba huna akili, unatengeneza double portion yako. Unapakia, unapakia, unapakia vya kwako. Natangaza leo Mungu atakutendea. Mungu atatenda. Natangaza Bwana akuweke kichwa usio mkia. Mungu akufanye kichwa kila mahali unapita. Fanyika kichwa wewe. Sema amina. Sema amina. Jambo la pili litakalofanya Mungu akupatie mara mbili, upokee double portion. Sema double portion. Jambo la pili ni uvumilivu. Sema uvumilivu. Wakati unavumilia kwenye zile changamoto unapitia, wakati unavumilia kwenye mapito unayokutana nayo, wakati unavumilia kwenye mazingira unayoishi, Wakati unavumilia unaposema vibaya, wakati unavumilia unapotukanwa, unapodharauliwa, wakati unavumilia. Bible inasema hivi, Mungu alimpa Ibrahimu ahadi. Alimpa Ibrahimu nini? Ahadi. Lakini licha ya kwamba alipewa ahadi, kilichopelekea ile ahadi ya Mungu izaliwe kwa Ibrahimu ni uvumilivu. Waebrania mlango wa 6 kuanzia mstari wake wa 13. Waebrania 6 kuanzia 13.
Waebrania 6 kuanzia mstari wa 13.
Yes.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe na kumwapa.
Naam. Ongeza volume keyboard.
Nitarudia tena. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema,
Yes. Yes. Sikiza hiyo maandiko akisema
hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Kwa hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Kiapo kinafanywa kwa mtu aliye juu yako. Watu wanaapa kwa mtu mwenye ako na mamlaka katikati yenu wenye kufanya kiapo, ya kwamba ukienda kinyume na kile kiapo, kinachotokea ni laana. Kiapo kinaleta baraka na kinaleta laana. Sasa Mungu hakukuwa na mtu mwingine juu yake, ndio maana akasema hakika yangu, maana hakuna aliye juu ya Mungu. Kukubariki nitakubariki, sema nitakubariki. Mungu akasema atambariki Abrahamu. Sasa licha ya kwamba amepewa ahadi ya kuwa baba wa mataifa, kuwa mbarikiwa, Abrahamu alihitaji kuvumilia. Alihitaji nini? Uvumilivu. Kwenye kuvumilia, Biblia imesema mstari wa 15, sikiza 15. Na hivyo kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Uvumilivu wako wakati Mungu umepiga magoti na muomba, unataka kubariki, unataka kuinue. Kuna watu wengine labda double portion yako itakuja after 2 weeks. Kuna mwingine labda after 1 month. Na kuna mwingine labda itatendeka leo leo kwa ibada. Sasa itategemea vile Mungu amepanga ratiba, kwa sababu hauwezi mpangia Mungu vile anabariki watu wake. Hakuna mtu atakuja kupanga kwa nyumba yako vile utapikia watoto wako. Inawezekana kweli? Hakuna mtu jirani akuja kupangia budget kwa nyumba yako, inawezekana? Sasa Mungu akiamua atakubariki, anajua atakubariki lini, tarehe gani, masaa yapi, na siku gani na mwaka gani. Hiyo ni ya Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Abrahamu kwa kuvumilia akaipokea ahadi. Kuna watu wengine labda double portion yako utaipokea mwezi wa 8, na labda wengine utapokea leo, kesho utapokea, mwezi wa 7 utapokea, mwezi wa 8 mpaka Disemba, mpaka 2027 unapokea baraka juu ya baraka. Sema haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Abrahamu akapokea kwa kuvumilia. Kwa hivyo nikuseme ya kwamba vile umekuwa mvumilivu kwa yale umepitia hapo nyuma, kuna vitu umepitia tangu Januari mpaka mwezi wa Julai. Niruhusu nitangaze ya kwamba wakati unaingia mwezi wa 7, ingia na double portion yako katika jina la Bwana. Maana asili ya Mungu wa majeshi amesema Abrahamu kwa kuvumilia alipokea ahadi. Naomba kwa uvumilivu wako Mungu akupatie unachotaka katika jina la Bwana. Natangaza Bwana akupe unachotaka. Ninanena katika jina la Bwana. Najua kwenye ibada sitakosa watu ambao watapokea double portion leo. Natangaza Bwana akupatie. Natangaza Bwana akupatie. Kuna vitu umevumilia pale nyuma. Kuna mambo umepitia haukuacha wokovu. Kuna vitu umepitia mpaka ukasikia kuhama lakini ukatulia. Naomba Mungu akulipe kabla mwezi hujaisha. Natangaza ya kwamba mshahara wako ukabadilike. Mungu ageuze mshahara wako. Bwana ageuze mshahara wako. Bwana ageuze mshahara wenu.
Sema napokea. Sema amina. Kwa kuvumilia, sema kuvumilia. Akapokea ahadi. Umevumilia kupanda matatu, umevumilia kutukana na watu wa Uber, umevumilia sometime unatembea na mguu. Naomba Mungu akubariki, ulipie watu fare, ulipie watu katika jina la Bwana. Natangaza mchana wa leo, waliokusaidia ninakutuma ukawasaidie, waliokukopesha ninakutuma ukawakopeshe, waliokuombea natangaza ukaombee na wewe. Au janielewa? Nakutuma ukasaidie watu, nakutuma ukopeshe watu, nakutuma ukabariki watu, nakutuma ukasaidie wengine, nakutuma kwa familia waliokutemea mate, nenda ufanyike baraka. Inanena leo uwe Esther wa familia. Naituma roho ya Esther juu yako, naituma roho ya Esther juu yako. Kibali cha Esther ninakituma kwa maisha yako, kwa madharau yao, kwa matukano yao, kwa madhihaka yao. Mungu akupe moyo mkubwa, Mungu akupe kile hawana, upewe kile ambacho hawana, usipatiwe kile wako nacho. Mungu akupe kile hawana. Mungu akupeleke pale hawajafika, uende kule hawajakanyaga, uende kule hawajaenda. Natangaza pokea. Inanena na watu pokea, nasema na watu pokea. Tingisha mtu mwambie napokea, ninapokea, napokea, napokea. Mimi naongea na mtu ambaye, ninaongea na mtu ambaye moyo wako uko chini, hawaoni uwema wako. Yaani umejaribu kujituma kwa familia, umejaribu kujisacrifice ili wafaulu. Hata wengine labda uliachia masomo njiani ukampisha mdogo wako asome. Alipofanikiwa leo anakuona bwege. Sema bwege. Anakuona bwege kabisa. We si bwege, we ni chaguo la Mungu. We ni chaguo la Mungu. Natangaza kwenye maisha yako, natangaza kwenye maisha yako, kila madharau, kila maneno waliotamka mabaya yafanyike baraka, yafanyike baraka. Watangaza baraka, yafanyike baraka. Inanena baraka. Sema power. Wakati naongea, Roho Mtakatifu anahudumia mtu mmoja aliyeandaa moyo wake, yule ambaye ujumbe wa leo ni wake wa double portion. Hii ibada isikuache kawaida. Mimi nimekataa kubaki mhubiri wa kawaida. Nimekataa kuitwa apostoli wa jina. Naomba matendo ya Bwana Yesu yaonekane ndani mwangu. Maisha ya Bwana Yesu yaonekane ndani mwangu. Baraka za Mungu zionekane ndani mwangu. Nimekataa kuishi maisha ya uchochole, maisha kiholela. Nimekataa. Watoto wangu hawataachia masomo njiani, hawatakwama kwenye masomo. Wanangu wa kiroho, watoto wenu hawatakwama kwenye masomo, hawataachia masomo njiani. Nyota yako haitachukuliwa, na kama walichukua, natangaza ya kwamba siku ni leo wataregesha tu, siku ni leo watakupatia, wataiachilia. Sio kazi yako. Malaika ataenda, atabeba, atakuletea. Malaika atakuletea, malaika atakuletea, malaika atakuletea, malaika atakuletea kwa jina la Yesu. Roho wa Baba, ria, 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 power. Yesu wastahili heshima, nguvu.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Tunainama,
Tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Naomba leo Mungu aweke wimbo mpya ndani yako. Mungu akupatie wimbo. Abrahamu akapokea ahadi. Leo natangaza any promise umepewa na Mungu wa majeshi, naomba izaliwe katika maisha yako. Any prophecy ulionenewa na mtumishi wa Mungu, natangaza ikatimie katika maisha yako. Kila unabii uliotabiriwa na kuitishia huo unabii utazaliwa kwa jina la Bwana. Watu walitabiriwa kila unabii ulionenewa kwamba utaolewa, kwamba utajenga, kwamba utanunua gari, utasomesha watoto, utaenda abroad, utapata kazi, utapata ndoa, utakuwa na biashara, utajenga boma yako. Nimetuma nikwambie, siku ni leo. Nasema siku ni leo. Mungu anatenda. Bwana anatenda. Kuna watu wanapewa, kuna watu wanapewa, kuna watu wanapewa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanapewa. Wakati ninatamka, wacha wale wanaangalia watu, nani anapiga nduru? Ageuke, angalie nyuma, angalie mbele, haina shida. Wewe achilia moyo, maana ukiangalia watu, mtu wa Mungu, utatoka na kuangalia. Naomba we msichana uliye hapa, una maono makubwa. Kuna watu mko hapa kanisani wanasema, Mungu ukinibariki, haya maisha wazazi wangu wanaishi, haya maisha mamangu anaishi, haya maisha. Kuna mwingine anasema, Mungu usiruhusu nikapitie kile mamangu amepitia. Ujue uliposema hilo neno malaika walisikia. Wengine wanasema, Mungu usiruhusu nikafika umri fulani ndoa yangu iharibike kama ndoa ya mama yangu. Nimetumwa nikwambie leo ni siku ya double portion, double portion, double portion, double anointing, double grace, double favor, double breakthrough, double breakthrough. Natangaza pokea. Kuna watu wanapokea leo na kutuma wewe, nenda ukashangaze watu, nenda ukashangaze watu. Natangaza ya kwamba Kenya itakutambua, mataifa yatakutambua, mataifa yatakutambua, Wakenya watakutambua kwamba kuna mtu ameinuliwa na Bwana, kwamba kuna mtu amebarikiwa na Bwana, kwamba kuna mtu amepewa neema. Natangaza leo makabila ya watu watakutaja jina lako, watataja jina langu. Makabila ya watu watataja jina lako, wataje boma ya kwenu, wataje ndugu zako, wataje watoto wako. Makabila ya watu, makabila ya watu, makabila ya watu, vile Mungu amewainua, vile Mungu amewabariki, vile Mungu amewatendea, vile Mungu amewabariki, vile Mungu amekuponya. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Uvumilivu wako sio ujinga. Wanapokutukana na nyamaza, wasione ni kana kwamba una akili. Wanapokuongea vibaya, wanapokuchafulia jina, wanapoongea kinyume chako, Wanapoongea kinyume chako, uvumilivu wako, kuvumilia kwako maumivu yote, yaani umewasaidia, haoni msaada wako, matokeo yake wanakulipa mabaya. Wao wanakulipa mabaya, wanakuketia vikao, wanakuchafulia jina, wanakusingizia, wanaongea vitu vya uongo vyenye hukufanya, wanaongea maneno ya uongo, wanatunga maneno, wanatunga, wanatunga, wanatunga tu vitu vya uongo, wanatunga uongo juu yako, wanachafua ndoa yako. Nimetumwa na Bwana nikwambie, kwenye kuvumilia kama Yesu alivyotembea juu ya maji, ninakutuma katika jina la Bwana ukatembee juu ya maji ya majaribu. Majaribu hayatakumaliza, utakanyaga juu yake uende ng'ambo ya pili. Hayatakumaliza. Hizo changamoto hazitanyamazisha nyota yako, Hazitanyamazisha maono yako. Na kutumia nguvu ya Bwana, natangaza speed anointing. Ninaachilia speed anointing na speed anointing kwenye maisha yako. Utapita, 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 utapita kama rocket, utapita kama rocket, utaenda kama rocket, maombi kama rocket, uimbe kama rocket, biashara kama rocket. Natangaza rocket and the power. Yeah! Yeah. Yeah. Nipeleke mbele, nipeleke mbele, Bwana Yesu, nisongeshe mbele, nipeleke mbele, nipeleke mbele, Bwana Yesu, nisongeshe, peleke mbele, peleke mbele, nipeleke mbele, Bwana Yesu, nisonge.
Bwana Yesu, nisongeshe mbele, nipeleke mbele, nipeleke mbele, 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 Bwana Yesu, nisongeshe.
Ndiyo Bwana, peleke watu wako mbele. Peleka mbele, peleka mbele, Yesu, peleke mbele, nipeleke mbele, nisongeshe mbele. Hii namba 2 ya uvumilivu ni gia nzito ambayo inaweza geuza madharau kuwa heshima. My sister, kuna kitu umekiombea kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu anasema anakushangaza kabla mwaka uishe. Sijai kukuona, ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, sijai kuona wewe. Lakini Bwana ananiambia watu watauliza Mungu wako. Kuna watu wamekuacha, kuna watu wamekunena mabaya, kuna watu uliwasaidia wamesahau uzuri wako, imekuwa ni malipo ni mabaya. Kuna vitu umeviombea for long time. Mungu amesema kwamba anaenda kutenda jambo katika jina la Yesu. Anafanya jambo kwako. Kilio chako leo, machozi unaolia, Roho Mtakatifu ameniambia anakupangusa machozi. Unapokea double portion, double portion, double portion, double portion. Sikia tu kile kinatendeka ndani ya mwili wako katika jina la Bwana. Sikia tu. Iwe ni ugonjwa, iwe kuna mtu namuombea apone ama apate ndoa, iwe kuna jambo naombea, iwe ni mtu wa familia, iwe ni wewe mwenyewe, iwe ni nani unayemuombea. Bwana ameniambia leo unatoka na majibu yake. Unatoka na majibu leo. Unatoka na majibu leo. Unatoka na majibu leo. Double portion, double portion. Yaani uvumilivu wako, unajituma, unalala kuchelewa, unajituma hata unatumia pesa yako, unajituma, unajituma, unachelewa kulala, unaamka mapema. Hawaoni kile unafanya. Oh, nimetumwa na Bwana nikwambie Mungu anafanya kitu. Hata kama ni dada yako anakupitishia hayo, ama ni brother yako, Mungu wa majeshi akufanyie kitu. Wajue, waheshimu neema uliyobeba, waheshimu kile umebeba, watambue neema uliyobeba, watambue neema uliyobeba. Uvumilivu wako leo. Abrahamu akapokea ahadi na kutuma leo ukapokea ahadi yako. Pokea kile Mungu amekuahidia.
Pokea kile Mungu amekuahidia. Kile Bwana amekuahidia pokea. Kile Mungu amekuahidia. Ninamtuma malaika wa Bwana, malaika mwenye mikono ya chuma, malaika mwenye miguu ya chuma, aingie mahali hauwezi kuingia wewe. Malaika wenye mikono ya chuma watapita pale huwezi kupita. Na wana wanapita pale huwezi pita. Watakupitisha pale huwezi pita. Watakubeba pale umekosa mtu kukubeba. Watakubeba pale umekosa mtu kukubeba. Watakubeba, watabeba maisha yako, wanabeba masomo yako, watabeba boma ya kwenu, watabeba ndoa yako, watabeba majibu yako, watakuletea, watabeba ndugu zako, watabeba maisha yako. Malaika watabeba, watabeba, watabeba kwa jina la Yesu, watabeba, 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 watabeba. Uvumilivu ulionao, kuvumilia kwa ibada, unavumilia kwenye mfungo, njaa inakupiga, unasema lazima nimalize fasting, hata kama nitatembea na magoti sitafungua, hata kama kazini nachukiwa sitawacha kufunga, hata kama nitaanguka chini, lakini lazima nimalize. Natangaza Bwana anakulipa uvumilivu, uvumilivu wako, uvumilivu kwenye ndoa, uvumilivu kwenye biashara, uvumilivu kwa kazi yako, uvumilivu kwa hiyo boma uliozaliwa ndani, boma umeoa, boma umeolewa, vitu vingi umevumilia sana. Mungu anakupatia double portion. Uvumilivu utakufanya kupokea ahadi yako. Uvumilivu, kuna ahadi nyingi, kuna maunabii mengi sana umenenewa, kuna unabii mwingi watumishi wa Mungu wametumka, wametumiwa na Mungu kutunenea. Kuna unabii Mungu amekuongelesha kwa ndoto, Mungu amekuongelesha kwenye maono, Mungu amekuongelesha kwenye ndoto. Bwana anafanya katika jina la Bwana. Anafanya kila ndoto nzuri uliyoota. Mimba kuzalisha hiyo ndoto ni uvumilivu. Utungo kuzalisha ndoto ni uvumilivu. Kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Kuvumilia kwako, vumilia kwenye huduma, vumilia kwenye biashara. Hata kama unafungua zinaanguka, usiache kufungua biashara nyingine. Hata kama unapata mimba zinatoka, usiache kubeba, utazaa mtoto. Hata kama unachumbiwa wanaume wanakuacha, usichukie uchumba. Ukikutana mgeni anakuambia nakupenda, jieleze. Mimi niko ready kuolewa, lakini siko ready kuwa girlfriend. Uvumilivu wako, uvumilivu wako, Mungu akupatie ahadi katika jina la Bwana. Jambo la tatu, kile kitaleta double portion, kitakacholeta double portion kwenye maisha yako. Jambo la tatu litafanya upokee double portion, kuiheshimu neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Mfano wa Elisha na Eliya. Elisha alipotambua kile Eliya amebeba, Elisha aliheshimu neema ya Elijah. Aliheshimu. Kinachoonyesha kwamba aliheshimu, Elisha alikuwa ni mkulima, akaacha kazi ya kilimo, akakatakata wale ng'ombe wa kulima, watu wakapikiwa wakala, akavunja zile nira. Elisha akaacha shughuli ya shambani akamfuata Elijah. Hauwezi ukafata mtu kama hujamheshimu, kama hujamwamini. Iwe ni biashara, mtu anataka mfanye biashara pamoja, muwe partner, lazima mnaheshimiana, lazima unamwamini. Huwezi kupeana pesa yako hivi hivi kwa mtu usiyejua ati mnafanya biashara. Elisha aliamini Elijah na akaheshimu kile Elijah amebeba. Na kwa sababu ya hiyo, jambo la tatu, akaanza kumtumikia Elijah. Elisha akawa ni mtumishi wa Eliya. Na kwa sababu ya hiyo, ndio maana wakati Eliya anaondoka anamwambia, omba utakacho nitakupatia.
Elisha akamwambia, nataka sehemu mara mbili iliyo ndani yako. Anataka double portion. Utaipata Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 9. Akasema nataka sehemu mara mbili iliyo ndani yako. Akamwambia sawa, umeomba kitu kigumu sana, lakini ukiniona ninaenda ujue umepokea. Eliya alifanya miujiza minane, miujiza 8. Elisha alifanya miujiza 16. Double portion. Eliya alifanya miujiza 8, Elisha akafanya miujiza 16. Maana alipokea mara mbili. Alikubali kuitumikia ile neema. Leo praise and worship. Leo mnabaki mama anasafiri na nyinyi. Wakati mnaheshimu neema ya mama, mke wa Karangi unatembeaga na mama, huyu Emma anatembeaga na mama sometime, Flora. Hii inakuonyesha one day watu watatembea na wewe. Wakati mnambebea kibeti, kuna siku mtabebewa kibeti. Elisha alipogundua, basi aliitumikia neema. Na kawaida ya neema ya Mungu, ukiitumikia lazima itakutumikia. Sema amina sana. Wakati mnaheshimu neema ya Mungu iliyo ndani yangu, vile mnaitumikia, nikiwatuma mnaenda, Mungu atahakikisha mmetumikiwa hata kazini. Unakuwa bosi kwa kazi. Unakaa kwa kiti cha kuzunguka namna hii, wewe ni bosi. Mungu anafanya wewe unanitumikia kanisani, wewe unatumikiwa kazini. Mungu anakufanya leo Mwatela unaambiwa watu wamechaguliwa, kutakuwa na conference mahali fulani ya viongozi wa kiserikali, na atakayesimamia mambo ya upishi ni Mr. Mwatela. Unatumikiwa, watu wamechagua, yani si kama mnaelewa. Naomba Bwana akutumikie unapoitumikia neema ya Bwana. Sema amina. Unashangaa kampuni imesema kuna ofa inapeana. Hiyo ofa ni gani? Wanasema wanataka watoto wanataka watoto wa kusomesha. Watamchukua kuanzia primary mpaka university. Unasikia wanasema mtoto wa Mwatela ni wa kwanza. Unasikia mtoto wa Apostle ni wa kwanza. Unasikia mtoto wa Kiptoo ni wa kwanza. Unasikia mtoto wa Victoria. Yani ni mfano natoa sana. Kwa nini? Unapoitumikia neema, neema itakutumikia. Na ndio maana Bible inasema ya kwamba Yesu hakuja kutumikiwa, alikuja kutumikia. Maana alijua akitutumikia sisi, Mungu atamtumikia yeye. Na ndio maana maandiko anasemaje? Yesu akasema hivi, kila atakayenitumikia mimi, Baba atamheshimu. Yaani ukimtumikia Kristo Yesu, Mungu anakuheshimu. Unapokea heshima ya Mungu mwenyewe. Kama Mungu atakuheshimu, mwanadamu ni nani? Naomba vile unajitoa, kama kuna mtu unatumika chini yake, fanya kwa moyo wako wote ukijua kuna kitu utapokea zaidi ya kile unafanya. Ni mbegu unapanda ambayo hata watoto wako watavuna. Ay, ay, ay. Wajukuu wako vile mkapesa unatumikia viongozi wa serikali. Hata kama utakuwa kiongozi, inakuonyesha wazi mkapesa, kama Brian hatakuwa kiongozi, watoto wa Brian wataingia kwa serikali ni kama nyumbani kwao. Yeah. Itakuwa hiyo. Itakuwa. Mwatela, hata kama utahubiri, ujue watoto wako watahubiri. Maana ulitumikia mhubiri. Leo ninaiachilia hiyo. Ukiwa na haya mambo matatu, haya matatu, double portion kwako ni hakika. Double portion kwako ni hakika. Elisha, muujiza wa kwanza baada ya kupokea double portion, Elisha muujiza wa kwanza alifanya, alisimamisha kifo. Baada ya kupokea manto kutoka kwa Elijah, Elisha anakutana na watu, anamwambia huu mji tunaishi, haya maji yanazaa mapoza.
Ng'ombe wakinywa mimba zinatoka, watu wakinywa mimba zinatoka, watoto wakizaliwa ni walemavu. Elisha akawaambia, leteni keyboardist, leta mcheza gitaa, leta mpiga kinanda. Ndio unaona mimi huwezi nitenganisha mahubiri na uimbaji, hata kama sijui nitajaribu ile kidogo na nitaleta waimbaji wataimba. Huwezi ukatenganisha uimbaji na miujiza. Huwezi ukatenganisha uimbaji na unabii, vinatembea pamoja. Miujiza, deliverance, unabii, huwezi kuvitenganisha na uimbaji. Elisha walipoleta mcheza kinanda, alipocheza kinanda akawaambia leteni chumvi. Elisha akachukua chumvi, akabariki chumvi, akatia ndani ya maji, maji yakapona. Baada ya kupokea double portion, Elisha anaponya maji. Leo naomba double portion yako, vitu vikapone kwa mikono yako. Natangaza vitu vikapone. Watu wapone kwenye ndoa, wapone kwenye biashara. Naomba popote utakanyaga wiki hii, popote utaenda wiki kesho, popote utakanyaga miezi imebaki mbele yako, na kutumu peleke uhai, na kutumu peleke uzima, na kutumu peleke uhai. Peleka uzima kwa watu, peleka uhai kwa watu, peleka baraka kwa watu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu.